Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Zoezi zima la chanjo ya polio katika kituo cha afya Kisesa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii Salum Kalli ametembelea moja kwa moja kituo hichi, lengo hasa ni kuangalia zoezi hili linaendeleaje, lakini pia kwa mwitikio kutoka familia mbalimbali, hasa kuanzia watoto wenye umri kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5. Na moja kwa moja kutoka katika kituo cha afya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametembelea kaya mbalimbali katika wilaya hii ya Magu, na katika kaya hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaongozwa zoezi hili la chanjo ya polio ambapo Tanzania nzima limeweza kuzinduliwa kwa siku ya jana kuhakikisha tukio hili linakwenda kufanyika sambamba katika siku zote 4 za chanjo hii.
Haya, chante. Pole pole rafiki yangu, pole. Basi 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 rafiki yangu, basi. Tambi. Hongera sana. Tunataka usiugue. Kamati yote ya waganga wa tiba asili wilaya, lakini pia mratibu upande wa serikali afya anayesimamia tiba asili kaka yangu Kahema. Ndugu zangu, leo hii niliwaomba tukutane kwa shughuli ya matone ya polio, kwa maana ya matone kwa watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Kwa hiyo nilikuwa huko kama mnavyoona inavyojionyesha. Hili ndio maelezo ya shughuli ya leo ambayo tumekwenda na mwenzangu huko. Kwa hiyo mimi kwa kweli nafurahia sana namna mnavyofanya kazi, na kwa kweli nimshukuru sana Kahema, amekuwa karibu na nyie, anashirikiana na nyie, kila mnaposema jambo yupo.
Nina imani ya kwamba tumepata kiongozi ambaye yuko tayari kwa kila lolote kushirikiana na waganga usiku na mchana. Si waganga tu, makundi yote, makundi ya walemavu, watoto yatima. Nina imani kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku ya leo haya ni mapenzi ya Mungu, na sisi tunasema kwamba tuko tayari kukusikiliza. Lakini pamoja na hilo, waganga wanahitaji wapate leseni kwa ukaribu zaidi.
Mwaka juzi tukiwa hapa uliweza kumshauri mkurugenzi akaanza kutoa mikopo kwa waganga wa tiba asili walio vijana na akina mama. Ni kweli kuna kundi ambalo lilipata mkopo baada ya kukamilisha taratibu zote, na sasa hivi walishapewa zaidi ya milioni 16. Hivyo ninakuomba ikiwezekana umshawishi tena mkurugenzi, kwa sababu ninao vijana wamo wengi ambao ni waganga wa tiba asili na akina mama ambao ni waganga wa tiba asili ambao watakuwa na sifa ya kupata mkopo wa serikali ambao una masharti nafuu.
Kutoka wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza, naitwa Seba.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.